الحمد لله رب العالمين الذي أحصى كل شيء عددا وجعل لكل شيء أمدا ولا يشرك في حكمه أحدا وخلق الجن وجعلهم طرائق قددا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. اللهم اجعلنا من المتقين المحسنين. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naitumia fursa hii kukuhusieni pamoja na kujihusia mimi mwenyewe kuhusu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote tuwe ni wenye sifa ya kumcha, ukweli wa kumcha, na azichukue roho zetu ilhali ametuweka katika kundi la waja wake wanaomcha ukweli wa kumcha. Ndugu zangu, mada yetu ya leo, anwani ya khutba yetu ya leo, mawqifu al-Islam min al-unsuriya, mtazamo wa Uislamu kuhusu ubaguzi. Ikiwa tupo katika masiku yaliyopo ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, tukiwa na kumbukumbu nzuri ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mwezi kama huu, ni muhimu kukumbuka miongoni mwa mambo ambayo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia Qur'ani tukufu na kupitia sunna zake tukufu zilizojiri kimatendo na kimaneno. Ndugu zangu, dunia tulionayo leo imegubikwa na wimbi la ubaguzi katika nyanja tofauti tofauti. Ubaguzi uko wa aina nyingi. Upo ubaguzi wa rangi, kuna ubaguzi wa kijinsia, kuna ubaguzi wa kikabila na ubaguzi wa kitaifa na aina tofauti tofauti miongoni mwa aina za ubaguzi. Ndugu zangu, kwa Muislamu ambaye ameusoma vizuri Uislamu wake, mbele yake kuna kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Muislamu ambaye mbele yake kuna sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sunna ambazo Mtume kazifundisha kwa maneno na kwa vitendo, kiasi kwamba kabla ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatusomea maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasemayo: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Haimui vyema Muislamu kama huyu akawa ameshika njia miongoni mwa njia za shaitani. Haimui vizuri mtu huyu kukamata tawi miongoni mwa matawi ya mti uliopandikizwa na shaitani ambao ni mti wa tabia ya ubaguzi. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje ndani ya Qur'an: ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Enyi watu, Allah anatuita kwa jina la watu, neno ambalo au jina ambalo halimbagui mmoja kinyume na mwingine, jina ambalo linatuweka sote katika mizani ya usawa. Allah anasema hakika ninyi nimekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Baba yenu ninyi wote ni Adam na mama yenu ninyi wote ni Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabail, Allah akasema na nikakujalieni kuwa mna mataifa mbalimbali, mna makabila tofauti tofauti. Lengo si taifa moja wala kabila moja kuliona lingine kuwa ni bora kuliko jingine. Hapana, lengo si kuwafanya wengine kuwa wana thamani kuliko wengine. Hapana, lengo si kuwafanya hawa ni watukufu kuliko wale. Hapana, lengo kuu litaarafu, ili mpate kujuana na kutambuana. Ukimuona yule ni katika kabila fulani, ukoo wa fulani, unajua huyu ni katika watu wa sehemu fulani, unapata kumtambua, si kuwa yule awe bora kuliko mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia, hakika miongoni mwenu, hakika katika ninyi, inna akramakum, hakika mbora na mtukufu katika ninyi kuliko wenzake, atqakum, ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu zaidi kuliko wenzake. Thamani ya mwanadamu kumfanya kuwa bora kuliko mwingine ni ucha Mungu peke yake, na mcha Mungu zaidi anayemjua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiisoma hii vizuri hii aya na ukaiangalia falsafa yake, inawafanya Waislamu, inawafanya wanadamu wote kuwa katika mizani moja, mizani ya usawa. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi ndani ya Qur'ani katumia matamshi yanayotuweka sisi katika sawa, katika usawa. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adam, enyi wanadamu, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid. Katumia neno wana wa Adam. Ukiangalia vizuri hii aya, ukiangalia vizuri haya maelezo yanaonyesha kwamba mwanadamu anakumbushwa ya kwamba yeye pamoja na mwenzake asiyekuwa yeye, wote hawa ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu Muislamu, rejea ndani ya Qur'an, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoa ubaguzi baina ya tajiri na maskini pale alipoweka utaratibu wa kuwa mtu mwenye mali yule ambaye kakunjukiwa na maisha atoe zaka kumsaidia maskini, kumsaidia fukara, kumsaidia yule mwenye shida. Lengo ni nini? Ni kuondoa ubaguzi baina ya mwenye kipato na yule asiyekuwa na kipato. Lakini pia ukirejea ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuonesha kwamba eti kuna tofauti kati ya mwanamume na mwanamke. Kuna haki ambazo mwanamume na mwanamke wote wanakuwa wako sawa sawa. Haya yote yanatuonesha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hataki sisi waja wake tubaguane na tutengane na kuwafanya wengine kuwa wana thamani na wengine hawana thamani. Rejea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika jitihada za kuhakikisha kuwa anaondoa ubaguzi katika jamii. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alikaa na masahaba zake, mmoja akambagua mwenzake kwa kumtamkia neno ambalo haliko sawa. Alimwambiaje? Alimuita yabna sauda, alimbagua kwa rangi yake, kwa sababu yule bwana alikuwa mama yake ni mtu mweusi. Anasema sahaba mwenyewe, anasimulia yeye mwenyewe ambaye tukio limemtokea, anasema sababtu rajula faayabtuhu bi ummih faqala li an-nabiy sallallahu alayhi wasallam innaka mru'un fika jahiliya ikhwanukum khawalukum ja'alahum Allahu qinyatan tahta aydikum faman kana lahu akhuhu tahta yadihi falyulbishu mimma yalbas walyut'imhu mimma yat'am wala tukallifuhum ma la yutiqun faidha kallaftumuhum au wa in kallaftumuhum faa'inuhum au kama qala. Anasema siku moja nilimtukana mmoja kati ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilimtukana mtu mmoja. Tusi lenyewe ni tusi gani? Alimuita yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Anasema Mtume akakasirika, akanitazama, akaniangalia, kisha akaniambia innaka mruun fika jahiliya, wewe inaonekana bado ni mtu ambaye una tabia za kijinga, tabia zilizokuwepo kabla ya Uislamu bado inaonekana unazo mpaka hivi leo. Mambo haya na tabia kama hizi baada ya Uislamu kudhihiri hazitakiwi tena. Haitakiwi Muislamu kutumia lugha kama hii kumtamkia Muislamu mwenzako. Hao ndugu zenu, hao wafanyakazi ni ndugu zenu. Huyu bwana alimtamkia mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi wake, ndiyo alimtamkia jina hili yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume akamkemea bila ya kujali nafasi yake yule bwana, bila ya kujali kwamba ni Mwarabu mwenzake, bila ya kujali anatokana na ukoo wa watu wa aina gani. Ikhwanukum khawalukum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatengeneza usawa baina ya bosi na mfanyakazi wake. Ikhwanukum khawalukum, ikiwa kuna ndugu zenu. Watu wa lugha wanasema Mtume hakusema khawalukum ikhwanukum, alisema ikhwanukum khawalukum, ni ndugu zenu kina nani? Hao wafanyakazi wenu. Mwenyezi Mungu tu kawajalia kuwa hao wako chini yenu, ninyi mnawamiliki kwa kuwatumikisha, ili ninyi muweze kufanikisha mambo yenu na wao vile vile waweze kupata tonge lao, mkate wa siku yao, lakini hakuna tofauti baina yenu na wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaweka chini yenu. Yeyote ambaye ana mfanyakazi wake, ndugu yake, yuko chini yake, Mtume anasema falyulbishu mimma yalbas, ampe nguo zenye thamani sawa sawa na zile anazovaa. Waliyut'imhu mimma yat'am, na amlishe chakula kama kile anachokula yeye. Si lazima wale katika sahani moja. Ikiwa atakula katika sahani moja itakuwa ni bora zaidi, lakini kusiwe na tofauti kati ya chakula anachokula boss, kati ya chakula anachokula tajiri, kikaa tofauti na chakula anachokula mtumishi wake, mfanyakazi wake, vyovyote vile itakavyokuwa. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakwenda mbali zaidi, mpaka nguo anayotakiwa kuvaa mfanyakazi isiwe tofauti kithamani na nguo anayovaa tajiri yake. Angalia namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaielekeza jamii katika tabia bora ya hali ya juu, tabia ambayo pengine haijawahi kufundishwa na mtu yeyote katika mgongo huu wa ardhi. Muislamu, Hebu jaribu kujiuliza, wewe na mfanyakazi wako wa ndani, wewe na binti yako ambaye ni mfanyakazi wako, thamani ya nguo anazovaa watoto wako na yule mfanyakazi, je, zinalingana? Ikiwa hazilingani, je, mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam umeyafanyia kazi? Anatokea mtu katika jamii anasema Uislamu ndiyo dini iliyokuja kuleta ubaguzi. Tunamwambia hasha wa kalla, anta lam ta'rif al-islama jayida, hujautambua vizuri Uislamu. Al-Islam huwa dinu alwahid alladhi haraba al-unsuriya. Uislamu ndiyo dini pekee ambayo imekuja kuondoa ubaguzi katika mgongo huu wa ardhi. Na lau watu kama watausoma Uislamu vizuri na wakauelewa, dunia hii haitakuwa na adha ya aina yoyote. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha yeye mwenyewe Mtume Muhammad na akayaelewa. Mtume akawa na tabia bora na tukufu kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe akamsifia akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia bora, uko juu ya tabia tukufu, una tabia nzuri kushinda wenye tabia zilizokuwa bora. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifiwa hivi, maana yake na sisi tunatakiwa tuige kwake. Walima la wayaqulu Allah waqad yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa nini isiwe hivyo wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hakika Muhammad sallallahu alaihi wasallam mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu ninyi hakuacha kuwa ni kiigizo chema. Ndugu zangu, tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutakuwa tumefanikiwa. Ndugu zangu, wapo watu wanapopelekewa maombi kwenye maofisi yao kwa lengo la kuwapatia watu kazi, wanaleta ubaguzi. Anaangalia huyu ni jamaa yangu ninamjua, yule sijuani naye. Anaangalia huyu ni kabila langu, huyu si kabila langu. Anaangalia huyu ni ngozi fulani yenye rangi fulani, huyu hapana. Haya si katika mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu, wapo watu ambao leo akiwa na wake wawili au wake zaidi ya mmoja kiujumla, mmoja ni katika kabila lake au mmoja ni katika ukoo wake na mwingine ni katika makabila mengine, ni katika koo nyingine. Mmoja ni katika koo zinazoonekaniwa kwamba hizi ni koo bora, na mwingine huyu hapana, zinaonekana ni katika zile koo dhalili. Atamthamini sana huyu ambaye ni katika ukoo wake, atamthamini sana huyu ambaye ni katika kabila lake. Yule mwingine ambaye anatokana na ukoo ambao pengine jamii inauzingatia ukoo ule ni dhalili, pengine jamii inaizingatia kuwa kabila lile ni kabila dhalili, yule hawezi kumtambulisha kwa ndugu zake na jamaa zake. Laisa hadha min alislam, hii si katika Uislamu. Pengine wanaweza wakaja ndugu zake nyumbani kwake, wakaja wakatoka mkoani, wakatoka katika nchi fulani, wakamtembelea katika nchi anayoishi huyu bwana, akashindwa kuwatambulisha kwamba huyu naye ni katika wake zangu. Hadha laisa min alislam, hili si katika mafundisho ya Uislamu. Ndugu zangu, katika jamii tulizokuwa nazo, jamii hii kuna watu ambao akiwa na watoto zaidi ya mmoja, wengine wakawa na kipato, wengine wakawa hawana kipato, atawathamini na kuwajali na kuwakumbatia wale ambao wana chochote kitu, ambao wanamsaidia, wale ambao ni katika wale mwenzangu mimi na wewe, pangu pakavu tia mchuzi, hana thamani naye, hamjali huyu na kwake hana nafasi kabisa. Ndugu zangu, haya si katika Uislamu. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha, anasema i'dilu baina auladikum, fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Kuna watu huwabagua pia mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Huyu mtoto wa kike anampenda zaidi, anamsomesha zaidi katika shule za fedha, shule ambazo zinalipiwa gharama kubwa. Lakini huyu mwingine kijana wa kiume, yeye huyu hapana, anamsomesha katika shule za kawaida. Na wakati mwingine bila aksi, kinyume chake, mtoto wa kiume atamsomesha kwa gharama kubwa, anasema hili ndio jembe langu. Lakini mtoto wa kike hana nafasi ya kumsomesha. Ikiwa atamsomesha kidogo tu, kwa nini anasema kumsomesha mtoto wa kike ni kupoteza pesa? La, hili si katika mafundisho ya Uislamu. Ihdilu baina auladikum, fanyeni uadilifu, fanyeni usawa baina ya watoto wenu. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya ndiyo mafundisho ya Uislamu kwa ujumla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahabatihi wa man walah. Amma ba'd, ibadallah, usikum marratan thaniya wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. ولنسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من المتقين المحسنين. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. صدق الله العلي العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات. اللهم ربنا اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا ومعصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم ربنا أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، والله تعالى أتم وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله،